Upande. Nguzo. Paredi toa salamu ya heshima, heshima toa. Macho mbele. Paredi toka nje ya uwanja, usawa kulia, kulia, tawanyika.
Haki! Wapigeni makofi, jamani, pigeni makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa sababu leo ni bandika bandua, tutamwalika shehe mwenyeji Said Faki Seif aje atusomee dua ya ufunguzi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman fala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu innaka rabbana raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri wa qina adhabas sirati. Allahumma kshif anna min albala'i wal balwa'i wa dharra'i ma la yakshifu khairuka. Allahumma kshif anna min albala'i wal balwa'i wa dharra'i ma la yakshifu khairuka. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhairi fima ataita. Allahumma innaka an yaqula lahu kun fayakunu CCM. Allahumma inni an yaqula lahu kun fayakunu CCM. Fasubhanallahu biyadihi wa ilayhi turja'un. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Kubuli inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuendelea mbele tutamwalika Bwana Hemed Said Nassor, kaimu mwenyekiti wa wilaya Magharibi A, aje atufungulie na kutukaribisha rasmi. Bwana Hemed, tafadhali. Wakati Bwana Hemed anakuja, tunaomba waliokaa mbele ya spika hizo waondoke hapo, spika za rusha roho hapo, atuachie zionekane.
Waheshimiwa, haki bado tuna wasiwasi, tuna wasiwasi. Wapo waheshimiwa wakubwa leo hapa. Haki, haki sawa kwa nani? Na wasiopenda haki, wasiopenda haki, wasiopenda haki. Mheshimiwa wa Zanzibar, Mheshimiwa dash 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 wa Zanzibar, Mheshimiwa dash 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 wa Zanzibar, Na katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Tanzania, pia alikuwa makamu wa rais mstaafu, sasa ni makamu wa rais mstaafu wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ambaye pia ni mjumbe wa kamati tendaji ya Chadema, ambaye pia ni mgombea aliyeichachafya CCM mpaka leo na kiwewe wakafunga mikutano ya hadhara, hata hapo kabla wakafunga mikutano ya ndani, Mheshimiwa Edward Lowassa. Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CUF Zanzibar, Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui. Waheshimiwa wajumbe wa makamu, waheshimiwa makamu wenye viti wa vyama mbalimbali ikiwemo Chauma, Mheshimiwa Haru, akiwemo Mheshimiwa wa NRA Mheshimiwa Seif Ali Iddi, wakiwemo Mheshimiwa wa NLD na waheshimiwa viongozi wa Ukawa, waheshimiwa wa kamati tendaji ya CUF pamoja na wakurugenzi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi ambao vyeti vyenu munavyo kibindoni, sisi tunawatambua ni wawakilishi halali wa tarehe 25, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa, lililoleta hapa mimi kwanza ni kuwakaribisheni nyote katika wilaya ya Magharibi B, jimbo la Dimani. Waheshimiwa, wilaya na majimbo 7, maneni yetu tunamaliza matatu. Waheshimiwa, nimetuma hapa kuja kuwakaribisheni na karibuni, isipokuwa nina jambo moja tu nataka kulisema la mwisho. Nasema hivi, haki, nasema hivi, huwezi kabisa kupinga kudura ya Mungu. Unazuia mikutano, unazuia mikutano, unachura wenzio. Leo mwenzetu kashakufa, mkutano umekuwa haukuwa? Sasa pana haja gani mpaka afe mwenzetu ndio tufanye mikutano? Kuna haja mpaka afe mtu ndio tufanye mikutano? Mkutano umekuwa, na tunasema tuogope, tusitakabar tukaogopa tukajifanya ndio wakubwa wa dunia. Waheshimiwa, asanteni na karibuni. Haki!
Leo ni bandika bandua, hatuna wakati wa kuremba remba. Kwa mimi nataka niondoke hapa nikabidhi jukwaa sasa kwa mkurugenzi wa mipango na chaguzi, na yeye atanielekeza wapi nielekee jukwaa hili. Wazanzibari! Wazanzibari! Mambo pale pale, mambo mambo. Karibu Bwana Omar Ali Shehe, ukisha utaendelea na utaratibu. Asante sana.
Haki! Bado sisi leo tupo hapa, wengine wamekimbilia Pemba. Kwa hiyo tunahitaji salamu zifike Pemba wete, maana leo kachafuka huko, kachafuka. Haki! Haki sawa iende kwa nani?
Asiyependa haki, Chadema, Chadema, NCCR, NCCR, moto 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 moto, Ukawa, Ukawa. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu Maalim Seif Sharif Hamad, kipenzi cha Zanzibari na chaguo la Wazanzibari, makamu wa kwanza wa rais mstaafu, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa chama cha Chadema, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti mstaafu Babu Juma Duni, Mheshimiwa mama yetu Mama Awena, Waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali wa vyama rafiki, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Chama Taifa, waheshimiwa wenye viti wa wilaya zote katika kisiwa chetu cha Unguja, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama ngazi mbalimbali, waheshimiwa wanachama, wapenzi wananchi, salamu alaikum. Waheshimiwa, leo ni tarehe 8 mwezi wa kwanza. Tumekusanyika hapa jioni hii kwa ajili ya kuzindua kampeni zetu za uchaguzi mdogo nafasi ya ubunge jimbo la Dimani, uchaguzi ambao tukijaliwa utafanyika tarehe 22 mwezi huu. Uchaguzi huu mdogo umekuja kufuatia kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Hafidh Ali Tahir. Tumuombe Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake. Haki tuwaombe na wale waliompigia kura, Mwenyezi Mungu awajalie moyo wa subira. Na kwa hali hii basi Mwenyezi Mungu abadilishe imani zao na mara hii wakipigie chama chetu. Waheshimiwa, leo tuko kwenye uzinduzi na tukijaliwa tutaendesha kampeni, na kampeni zetu zitahusu mikutano ya hadhara. Naomba nitumie fursa hii niwaeleze namna ambavyo mikutano ya hadhara siku zitakazofanyika pamoja na wazungumzaji wake. Siku ya tarehe 11 itakuwa ni siku ya Jumatano katika viwanja vya Maungani. Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ni mgeni rasmi. Tarehe 15 katika viwanja vya Nyamanzi, siku hiyo tukijaliwa, mwenyekiti wetu wa kamati ya uongozi ya chama Mheshimiwa Julius Sande Mtatiro ndiye atakuwa mgeni rasmi. Siku ya tarehe 17 itakuwa siku ya Jumanne, viwanja vya mpira Bweleo, tukijaliwa, naibu katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa Salum Mwalimu atakuwa ni mgeni rasmi. Tarehe 19 itakuwa ni siku ya Alhamis katika viwanja vya mpira skuli ya Kibondeni, Mheshimiwa naibu katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Ahmed Nasor Mazrui Atakuwa mgeni rasmi siku ya ufungaji dimba, siku moja kabla ya uchaguzi, tarehe 21 tutafunga kampeni zetu. Kitendo hicho kitakuwa Dimani, uwanja wa mpira, na Simba Wanyika atatufungia dimba siku hiyo. Ombi letu, tunaomba wanachama wa jimbo hili, wapenzi, wapiga kura wote wafuatilie kwa karibu sana mikutano hii ili kusikiliza sera na ahadi za mgombea wetu na ahadi za chama chetu. Wenzetu walizindua juzi tarehe 5, na katika uzinduzi wao tulijenga shauku kubwa ya kuwasikia namna ambavyo wataendelea kuwarai wanajimbo hili ili waendelee kukipa ridhaa chama chao. Lakini maskini roho zao, kioo kimewacheza. Baada ya kutaja sera na ahadi, waliishia muda wote, walimalizia kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Maalim Seif, Maalim Seif, Maalim Seif, hamna vya kumfanya. Mumemuona na mtamuacha kama alivyo. Waheshimiwa, naomba nikumbushe mambo mawili kwa Tume ya Uchaguzi. Kipindi hichi jimbo la Dimani ni jimbo ambalo lina uchaguzi, na jimbo likiwa na uchaguzi, maana yake utawala wa uchaguzi katika jimbo lile, masuala ya kampeni yanasimamiwa na Tume ya Uchaguzi, kwa sababu ya ubunge, Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC. Ni matarajio yetu na ni matumaini yetu kwamba vyama vyetu vitakuwa na uhuru wa kutosha wa kufanya kampeni za kistaarabu, na hatutazamii hawa kuendeleza vitendo vyao vya kihuni kupitia majanjawidi. Ni kawaida tumekuwa tukishuhudia kipindi kama hichi vitendo vya kihuni na vya kijambazi vikitamalaki katika maeneo ya uchaguzi. Chonde chonde, tunawanasihi Tume ya Uchaguzi Taifa kwamba nyinyi ndio wenye dhamana wa kusimamia hali ya uchaguzi katika jimbo husika. Ni imani yetu kwamba mtatekeleza wajibu wenu. Lakini uchaguzi uliopita, uchaguzi mkuu, jimbo la Dimani walipiga kura, wapiga kura 6,000. Wapiga kura 2,000 hawakupiga kura. Sisi tunavyodhani na ndivyo inavyoonekana, kwa sababu tumeanza kufanya kazi, kwamba waliokuwa hawakupiga kura sehemu kubwa ni watu waliopenyezwa, si wapiga kura waliomo ndani ya jimbo. Na dalili sasa hivi zimeonesha kuwa kuna watu kutoka sehemu mbalimbali tayari wameanza kukushanywa ndani ya jimbo. Tunawafuatilia. Tuna vijana kutoka kusini Makunduchi wamo ndani ya jimbo. Kuna vijana sasa hivi kutoka bara wamo ndani ya jimbo. Wengine wapikiwa, washaanza kupikiwa huko kwenye vituo vya polisi. Wengine vijana 40, taarifa tulizonazo, vijana kutoka mkoani, vijana 40 tayari wako safarini wanakuja. Tunawaambia waje, lakini watakapojihusisha na masuala ya kukifanyia figisu figisu chama chetu katika uchaguzi, ni kwamba matendo hayo hayatakubalika. Kwa hivyo sisi kama chama tunafanya uhakiki, kwa sababu ZEC wameshindwa kufanya uhakiki na hawafanyi kwa maksudi kwamba wana malengo yao. Sisi tunafanya uhakiki wa daftari na tutawabaini na tutawabainisha wale wote ambao ni wapiga kura ndani ya jimbo hili wameandika kwenye daftari na ambao kuwa si wapiga kura wamewachomeka chomeka. Na tukijaliwa kabla ya uchaguzi, watu hawa wote tutawaanika hadharani. Tukishawaanika hadharani, wao watakuwa na hiari yao, kama siku hiyo watakuja au hawatakuja tena, shauri yao. Kazi yetu sisi kubwa ni kubainisha kama huyu si mpiga kura ndani ya jimbo la Dimani, Ni mpiga kura yuko nje ya jimbo na tayari huyo analiwa kuja kupiga kura katika jimbo la Dimani. Hiyo ni salamu zetu, lakini salamu ya mwisho nataka niwaahidi, kwa sababu salamu za wanachama wa jimbo la Dimani wameniambia kwamba niwapelekee salamu kwamba wao sasa hivi ni watu wa mabadiliko na wamekusudia kubadilika, na wasema hakuna la milele. Kwa vile PhD imetoka katika mstari wa mbele kwenye uwaziri na sasa hivi ni fundi wa kupiga buti katika baraza la wawakilishi, maana yake kitendo kile kinawafunza kwamba hakuna la milele na kila kitu kinabadilika. Kitendo kile cha kuichukua PhD na kumfanya kuwa fundi wa kupiga buti katika baraza la wawakilishi kimewapa funzo, na wao wataendelea kukiunga mkono chama cha wananchi katika uchaguzi huu. Haki! Baada ya maelezo hayo yahusianayo na uchaguzi, sasa naomba nitumie fursa hii nimkaribishe Mama Janet ili aje atoe salamu za wakina mama kutoka chama cha Chadema. Haki! Chadema! Mama Janet, karibu.
Mambo, mbona mmekuwa wanyonge? Changamkeni, Zanzibar tumeshaipata. Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki people Wazanzibari! Wazanzibari! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CUF, asante sana, na nitasema kama mnavyotaka. Mheshimiwa Rais mteule wa Zanzibar, shangilieni vizuri, lakini najua kesho watanipeleka polisi, lazima mnifuate. Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu wa CUF Mheshimiwa Mazrui, Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema ambaye pia alikuwa mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Ukawa, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Chadema Zanzibar, Mheshimiwa Salum Mwalimu, waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, itifaki nimeizingatia. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi nimeambiwa nitoe salamu. Mi leo sio muongeaji sana, lakini nataka kusema baba yangu Maalim Seif, bek tatu nimerudi, jezi namba 3 imerudi. Nitakaba kona kila sehemu, nitaangaisha Dimani tunaikamata. Uwezo tunao, tumejipanga na tunaweza. Lakini salamu zangu nyingine nataka niwape Team B. Nimeshangaa sana mkutano wa juzi. Wazanzibari wanataka sera, hawataki matusi na kashfa. Ukimwona kiongozi anatukana juu ya jukwaa, ujue hana sera. Ukiona kiongozi anamkashfu kiongozi mwenzake, ujue hana nidhamu ya uongozi. Viongozi hatutakiwi kupigizana vijembe, bali tunatakiwa tushindane kwa sera. Tunatakiwa tuitafute Zanzibar kwa kushindana sera na sio matusi. Kama nyie mnasema kwamba tuna mgombea wa kudumu, Ni kweli tunamtaka Maalim awe wa kudumu kwa sababu ni chaguo la Wazanzibari. Wazanzibari hawataki rais aliyechaguliwa Dodoma. Wazanzibari wanataka rais atakayechaguliwa katika ardhi ya Zanzibar, naye ni Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo tunawaambia vyovyote mtakavyotaka, Zanzibar tunaikamata. Ndugu zangu, msikate tamaa. Kawaida unapokuwa unaogelea ndani ya bahari kuna hali ya kuchoka, na unapokuwa unachoka ukitazama mbele unaiona pwani. Zanzibar tumeikabilia pwani. Nawaambia Zanzibar tumeshafika pwani, wala msikate tamaa. Hakikisheni tunakaba kona, tutakaba penalty na tunaipata Zanzibar yetu. Mie sina wasiwasi juu ya hilo. Acheni bughudha ya kuwa kila wakati mnamtamka Maalimu. Maalimu mnamtamkia nini? Basi tuwapeni, maana wanamtaka sana kila wakati, yani mkutano mzima ni Maalim, Maalim, Maalim. Nasema hivi, Maalim Seif ni kama tunda la fenesi. Ukitaka kulikata na kulila fenesi lazima utumie kisu. Maalim Seif sio shoki shoki kwamba utakata na kucha. Kwa hiyo vyovyote mtakavyofanya, Zanzibar tumeikamata. People! Asante sana.
Sasa naomba kwa makofi mengi tumkaribishe naibu katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa Salum Ali. Mheshimiwa Salum Ali, karibu.
Asiyependa haki, Chadema, Chadema. Hebu tuwakere kidogo, si ndio? Mabadiliko, mabadiliko, Lowassa, Maalim Seif, mabadiliko. Hawaipendi hiyo salamu, hamjui tu. Kwa kweli nimeshtukizwa kwa sababu niliambiwa mkutano wangu ni wa tarehe 17 Bweleo pale nyumbani, lakini bahati mbaya manzuri nilikuwa nashauriana na naibu katibu mkuu mwenzangu Mheshimiwa Mazrui kwamba tarehe 17 nitakuwa nina kesi Tabora. Manake wao sasa hivi ndio wameamua, wao wanadhani kutufungulia kesi kila mahali ndio ujanja, na tumewaambia tumewashinda nje na tutawashinda mahakamani. Kwa hivyo tarehe 17 nitakuwa na kesi, lakini kwa heshima ya CUF na kwa heshima ya watu wa Dimani nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu niwaelekeze mawakili wa chama kesi ile tuipeleke mbele, ni ungurume Bweleo. Nimependa sana pale, ndipo nyumbani. Ninahitaji kwenda kuzungumza na watu wa Bweleo. Pale ndipo alipolala marehemu baba yangu Mwalimu Juma, Bweleo pale. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza nao. Ikishindikana basi nitajitahidi mikutano ya tarehe 19 Fumba, kwa sababu ndo ile ile, ndo uwanja wa nyumbani wote ule. Lakini nawaahidi watu wa Dimani nitakuja kuzungumza. Kwa hiyo leo ni itoshe tu kuwasalimia na kuambia kwamba watu hawa hawana ujanja wowote. Watu hawa hawana ujanja wowote.